Aya 55 anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhal mudaththir, ewe mwenye kujigubika akajifunika mwili mzima. Haya yalitokea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika ghari Hira. Alipokuwa katika ghari Hira alijiwa na Jibril. Jibril alimbana. Jibril huyu ndo mwenye nguvu za kuishika ardhi akaigeuza kwa mkono mmoja. Jibril huyu ndo mwenye nguvu ya kupiga ukelele umma mzima ukafa. Leo anambana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu. Mtume akaondoka pale amepata homa, akawa anamwambia Bibi Khadija, zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni, nifunikeni nifunikeni. Akawa anajifunika kwa kutetemeka na ile homa. Basi kisa chake ni kirefu alichomweleza Bibi Khadija, lakini aya hizi zimeteremka baada ya miaka mitatu tangu alipojiwa na Jibril. Alikuwa anaamrisha watu na anakataza watu kwa siri. Sasa anaambiwa afanye i'lan, atangaze wazi. Ndo maneno haya, ewe mwenye kujifunika funika. Japo pale alipokuwa zinateremka aya hizi hakuwa amejifunika, lakini hizi zinaeleza habari ya kujifunika mwanzo wa wahi. Qum faandhir, simama ukhofishe watu na moto. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mlezi mtukuze. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zitwaharishe. Maana ukitaka kuingia katika ibada ya swala na nini, hakikisha nguo zako ziko tahara. Warujza fahjur, na masanamu yaepuke, na mambo ya upuuzi upuuzi yote yaepuke, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mtume alisema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, amenifundisha adabu Mola wangu nikawa na adabu njema. Wala tamnun tastakthir, wala usitoe kumpa mtu kwa kutarajia kupata zaidi. Mungu akitaka atakupa zaidi, lakini isiwe sababu yako ndo hiyo. Walirabbika fasbir, na kwa ajili ya Mola wako tu fanya subra. Hizi ndizo aya za mwanzo zikashuka, kisha ndo zikaja na zingine katika sura hii. Fa idha nukira fi naqur, basi wakati itakapopulizwa katika baragumu au parapanda siku ya Kiyama, fadhalika yaumaidhin, basi hilo la kupulizwa siku hiyo ndiyo yaumun asirun, siku iliyokuwa nzito kwa watu. Khasa ala alkafirina ghairu yasir, kwa makafiri sio nyepesi, ni nyepesi kwa waumini. Muda wote watakaosimamishwa pale, muumini ataona kama urefu wa rakaa mbili hafifu anazoswali mtu, na makafiri wataona kama miaka 50,000. Dharni, niachie mimi, waman khalaqtu, na ambaye nimemuumba, wahidan, akiwa peke yake. Mwenyezi Mungu Analeta viapo. Waja'altu lahu malan mamduda, na nikamfanya awe na mali mengi. Wabanina shuhuda, na watoto wengi walikuwa 10. Hii ni habari ya Walid ibn al-Mughira huyo, ile ambayo tumesoma nyuma huko. Wamahadtu lahu tamhida, na nimemtandikia maisha na umri na watoto. Kisha thumma yatmau an azida, kisha anatamaa ya kutaka kuzidishiwa. Kalla, haliwezekani hilo. La aziduhu ala dhalika, sitomzidishia kitu juu ya hilo, ya hivyo nilivyompa. Innahu kana liayatina anida, hapana shaka huyo alikuwa kwa aya zetu ni mpinzani. Saurhiquhu sauda, nitamkalifisha mashaka makubwa ya kupata adhabu, yani ya kupanda juu ya mlima wa moto. Innahu fakara, hapana shaka yeye alifikiri katika hayo anayosema na anayosikia kwa Mtume. Waqaddara, na akakadiria katika nafsi yake. Fakutila kaifa qaddara, akalaaniwa na kuadhibiwa na kuuawa hivyo alivyokadiria yeye. Maana alifikia kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa nyie maskini mtaingia peponi, mimi ndo nitakuwa bwana wenu huko peponi. Thumma kutila kaifa qaddara, kisha akauawa hivyo alivyokadiria Mwenyezi Mungu. Thumma nadhara, kisha akaangalia katika nyuso za wenziwe. Thumma abasa, kisha akakunja uso. Wa basara, thumma kurasa mbili. Thumma abasa wa basara, na akazidisha kule kukunja na kufanya uso wake umekunjana. Thumma adbara, kisha akarudi nyuma kuiacha imani. Wastakbara, na akafanyia kiburi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakala, akasema hivi, zinaelezwa habari zake, in hadha, haikuwa hii Qur'ani illa sihrun yu'thar, ila ni uchawi unaoathiri haraka. In hadha, hakuwa huyu mtume au haya au hii Qur'ani, illa qaulul bashari, ila ni maneno ya mtu tu haya. Mwenyezi Mungu anasema sauslihi saqar, nitamtia katika moto wa Jahannam. Wama adraka ma saqar, na anayejuaje huyo Jahannam? Jahannam utukufu wake na ukubwa wake ni hivi, la tubqi wala tadhar, haibakishi mtu wala haisazi wakati akiingia anavyochomwa. Lawahatun lilbashar, ni yenye kuunguza ngozi yake binadamu. Alaiha 19, wanaosimamia hiyo jahannama ni malaika 19. Wama jaalna ashaba nnari, na hatukuwafanya hawa watu wa motoni kusimamiwa kwao illa malaika, ila kusimamiwa na malaika.
Na hatukuwajalia wasimamizi wa moto ila kuwa ni malaika. Yote imekubali eh? Wama ja'alna iddatahum, na hatukufanya idadi yao kuwa hiyo tisa, illa fitnatan lilladhina kafaru, ila kuwa ni maonjo na upotevu kwa wale ambao wamekufuru. Na liyastaiqina alladhina utul kitab, na ili wapate kuyakinisha wale waliopewa kitabu, yani watu wa Mtume. Wayazdada alladhina amanu imana, na ili wapate kuzidi wale walioamini kuwa na imani, wakazidisha imani yao. Na hao wanaambiwa wakati mwingine wanaambiwa ahlul kitabi, Mayahudi eh? Lakini pia wanaambiwa wale waliosilimu. Wala yartaba alladhina utul kitaba walmu'minuna, na ili wasipate kurtadi, kuondoka katika dini wakarejea nyuma wale ahlul kitabi na waumini. Waliyaqula alladhina fi qulubihim maradhun, na ili wapate kuendelea kusema wale ambao katika nyoyo zao pana shaka, maradhi yenyewe ndo hayo. Walkafiruna, na wale makafiri, madha arada Allahu bihadha mathala, ni lipi alolikusudia Mwenyezi Mungu kwa kutupigia mfano huu wa ajabu. Kadhalika, hivi ndivyo yudhillu Allahu man yasha, humwachia Mwenyezi Mungu anayetaka kupotea apotee. Wayahdi man yashau, na humwongoa mtakaye. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, na hakuna anayejua jeshi la Mola wako la malaika ila yeye. Wama hiya illa dhikra lilbashar, hayakuwa hayo ila ni ukumbusho kwa viumbe. Mwenyezi Mungu insha Allah Taala ajalie tuifahamu Qur'ani, tuifuate na iwe ni katika maisha yetu inatekelezeka, yani sisi tuweze kuitekeleza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, maana hili kumi la mwisho lishaanza, na Mwenyezi Mungu anawaandikia waja wake Waislamu kuwaacha huru na moto. Mwenyezi Mungu na sisi atuandikie kuachwa huru na moto pamoja na wazee wetu na mashehe zetu na ndugu zetu na watoto wetu na wake zetu na kila anayehusiana na sisi mpaka marafiki zetu. Mwenyezi Mungu awaache huru na moto, awaingize peponi bila hisabu. Wallahu wa rasuluhu a'lam.